Unajua kuna hii siasa ya kusukuma, hiyo si siasa. Wacha niwaambie, mimi nikiangalia mahali natoka, kama huko Western, ukiangalia mtu kama Ababu Namwamba akiwa Budalangi, Ababu Namwamba yeye ndo alikuwa soja wa Raila, yeye ndo alikuwa anatembea na Raila, unasikia? Na sisi Waluhya tulikuwa tumeshajua huyo ndo atakuja kuwa kingpin wetu, unaona? Na tulikuwa tumejua kabisa, hata mimi nilikuwa nimeweka kwa mind. Lakini ile kitu yenye Ababu Namwamba alifanya ilishangaza kila mtu. Unajua ile kila mtu, unaona mtu kama Babu Owino ni mtu sasa ndo sasa ana grow kisiasa vizuri, anataka kuchukua footsteps za Raila, lakini mnakuja hapa mnaanza kumpush ati yeye ajitokeze. Bwana, pride come before fall. Let me tell you, pride come before fall. Na hii ndo kwa maana mnataka Babu Owino awe na kiburi kwa Raila Odinga. Unaona, mnataka yeye awe na kiburi kwa Raila Odinga, ati sasa ati mnamwambia, wacha nikuambie, hamwezi kuambia Babu ati kwa sababu Raila alifanya kutoka kwa baba yake, sasa mnataka kurudisha reputation. Bwana, mimi nakwambia Babu Owino, ile kitu yenye iko hapa hivi, wacha kusikiza hizi masauti nyingi. Kama unataka future ya political yako, unataka future Babu Owino, hata ukuje ukuwe kingpin huko Nyanza, nakwambia itabidi ukuwe obedient na itabidi ubow down kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga yeye ukibow down kwake, I'm sure 100% Babu Owino hakutakuwa na kizuizi. Niko sure kabisa ukibow down, wachana na hii mambo unaambiwa na watu ati sijui Babu toka, Raila alitoka. Wacha nikwambie, saa ile utakuwa umefall, watakuchekelea Babu, watakuchekelea, watakuchekelea, watasema kiburi ilimtoa. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi, Mheshimiwa Babu Owino, wewe uko na future political, uko na future kukua kingpin, uko na future kuendelea mpaka ukuwe president, lakini itabidi ukuwe obedient. Obedience is better than sacrifice. Wacha pride. Pride utafall. Pride utachekelewa. Mimi naweza sema hivi, as advisor, mimi nakwambia Babu Owino.
Order, order, member. Do you have a question? Just
Yes. Habari yako?
Nzuri sana.
Okay, thank you, Mr. Speaker, for giving me the chance.
Uwanga uulizi unaambia amjambo members.
Yes.
Sio haya, endelea.
Hamjambo members. So mimi ningependa kuuliza huyu rafiki yangu swali moja. That venye namsikiza akiongea anajaribu kuoppose the motion that Babu Owino ako kwa mtego, ana support, yeah? So mimi ningependa kuuliza member wangu. Let me if we flash back the time, don't you know that Ruto moved from MP to deputy president? Ni ukweli?
Endelea, endelea tu.
The moment Ruto mwenyewe the time alikuwa amecollide na Mr. Deputy na Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, tuliongea aje?
Keep in summary.
Tulisema the same thing hapa that Ruto ako kwa mtego, si ndio? Si tulisema Ruto ako kwa mtego ya katikati ya William ya nani ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga.
Endelea, endelea.
At long last nani alifaulu? Si Ruto mwenyewe ndiye alikuja akafaulu. So hatuwezi sema eti Ruto, eti Babu Owino ako kwa mtego. This man, in fact this is the best chance ya Babu Owino kutoka. So hatuwezi sema like, yeah.
Sawa sawa. Okay.
Haya, summarize.
Mimi wacha nikujibu. Unaona sasa wale watu mainciter ndio hao. Wanaodanganya Babu Owino ndio hao. Hata hakuna kitu ndamjibu. Because hao ndio wanadanganya Babu Owino. Sasa ile atakuwa ameanguka, hawa ndio watakuwa wa kwanza kucheka, wataandika mpaka vitu kwa ukuta. Tulimdanganya akaingia box. Let me tell you brother. Usijaribu ukatumia pride kutoka mahali. Toka ukiwa na blessings. Babu Owino tuna need blessings za Raila juu yake. Hatu need curse. Unaona? Hatu need curse hata kidogo. Tuna need blessings. Nikimalizia nataka niseme hivi.
Time over.